Yuko sahaba nakumbuka alipewa ahadi mzito sana, aliulizwa hal muzawijati ant mutazawija, hivi wewe baba umeoa? Mtume anamuuliza sahaba, ambia laisa ba'di ya Rasulullah, bado bado mambo hayajakaa. Mtume ambia ha, inna lillahi, fanya mpango kaka, leo leo uoe. Ambia ya Rasulullah, maandalizi kidogo. Ambia sio maandalizi, daftari lako lishakwisha, baada ya leo siku tatu zikiisha unakufa. Yule bwana akaona mtihani gani huu? Baada ya siku tatu, ambia kuanzia leo unakufa we, kwa hiyo anza kuoa leo leo. Akaanza kuzunguka mtaani, zawijuni zawijuni, niozesheni jamani, niozesheni. Laqad awsani habibi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ameniusia kipenzi Mtume, alla alqa Allahu azaba, nisikutane na Mungu nikiwa bachela, kwa sababu kuna maswali special kwa mabachela. Niozesheni jamani. Akaoa siku ya kwanza, akawa bwana harusi, akamwacha mkewe anaenda kazini, ambia mke wangu ndo naenda kazini bado siku hizi yani mimi ndo kabisa, inna lillahi. Akaambia kuwa na subira, ndo hali. Siku ya pili anaenda kazini, haya mimi naondoka mke wangu, lakini kumebaki siku hii, yani mimi kabisa duniani sipo kabisa. Akaambia kuwa na subira. Ikabakia siku ya mwisho, kabaki nyumbani. Mkewe anambia huendi kazini? Ambia we vipi, utaka nikafie Kariakoo rafiki yangu? Cha msingi sogea hapa niombee dua na istighfar, angalau safari yangu iwe nyepesi. Hizo tasbihi alizojipiga nazo, subhanallah, alhamdulillah, darweshi kamili. Najua naondoka sasa hivi, unaona mchezo. Mara siku ikaisha, yakabakia masaa, masaa yakaisha, yakabakia madakika, madakika nayo yakaenda, zimebakia sekunde sasa. Anajua muda wowote jamaa anachomoza Israeli. Basi vile anavyofanya tasbihi mpaka anakauka koo, wife lete maji ninywe, fanya haraka nitakuwa siyawahi hayo. Sasa si anamuhuma na hofu, akinywa akikoa tu, ashhadu an la ilaha illa Allah. Vipi? Ambia nilikuwa najua ndo. Mara anasikia getini ngongongo. Zamani ilikuwa Israeli anaonekana mtaani zamani, na huu ulikuwa ni mtihani mkubwa. Ilikuwa watu wanacheza cheza mpira hivi, hali ya hewa ilikuwa mkimwona tu watu wao washatembea. Leo kapitia Kiwalani jamaa huyu. Basi akasikia ngongongo, niwekee mtu hapa nyoshe miguu vizuri, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kumbe mtoto kaja kuomba chumvi yake. Mwisho kabisa akaenda kwa Mtume, maana anaona hafi. Sadaka hizi muhimu sana wallahi. Akaambia mlitoa sadaka umeongezewa miaka 70. Da, afadhali manake du. Aise. Lifanya ibada kwa nguvu, ndio itakiwa kila siku uwe hivyo hivyo. Muda tayari eh? Kwa hiyo Waislamu peponi Mwenyezi Mungu atajalia sasa kila Ijumaa itakuwa Idi. Alafu peponi, katikati ya pepo kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, uwanja wa shukurani, kwenda kumshukuru Allah. Mtume anasema katika hadithi sahihi, ukubwa wa ule upepo qadara dunia, ni sawa na hii dunia, alafu uwanja wa dhahabu. Na pale kuna majukwaa manne, sofa nne. Jukwaa la mwanzo kuna VIP mitume alayhi salatu wassalam wamekaa. Jukwaa la pili kuna mujahidina, watetezi wa dini hii. Jukwaa la tatu kuna ulamau atqiyau, kuna wanawachuoni wacha Mungu wanaokemea mambo maovu. Jukwaa la nne ndo mimi na wewe hapo tumeng'ang'ania, tuko pale. Sasa Mwenyezi Mungu siku hii ataonesha mbwembwe, masha Allah.
Anasema faina Daud, yuko wapi Daudi? Huyu Daudi Mwenyezi Mungu alimjalia sauti tamu. Alikuwa amepewa kitabu cha Zabur. Alikuwa hizi sauti kazisomea na sauti yake ni mzuri. Hii anajua ni sika, hii nahwandi, hii bayati, ina mafungu mangapi bayati, nahwandi, na kila mmoja ana mapenzi ya sauti yake. Basi siku ile ataambiwa arihna, hebu tupe raha peponi kidogo, pita kidogo hapa usome shairi la Qur'an. Shairi la Qur'ani Waislamu ni Suratul Rahman. Suratul Rahman. Kuna nyimbo mbili zitatumbuizwa peponi, Mtume kasema. Kuna Suratu Maryam na Suratu Yusufu. Hizi ndo nyimbo za peponi kesho. Qur'an itakiwa iimbwe. Mtume asema zayyin bi aswatikumul Qur'an, iimbeni kwa sauti zenu Qur'an. Sio imamu kama mashine, bismillahirrahmanirrahim, yasin wal qur'ani wa kim wadhalin. Iimbwe. Kuna mzee mmoja ni kipofu kule Masri, kisa cha kweli. Alikuwa mjawizi sauti mashallah. Siku moja anasalisha huyu kipofu, Mungu kampa sauti. Allahu akbar. Watu wametulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huko nyuma akaanza kusikia akashtuka, ala, nimekosea nini? Nasikia kama kuna mtu anaguna. Arrahmanir Rahim. Akasikia kidume sema anaiga huyo. Kwa hiyo nimbadilishie kidogo, nimpandishie juu. Maliki yaumiddin. Jamaa naye kapanda Asema huyu bado. Nashusha tena. Ihdina siratal mustaqim. Kidume naye kashuka mpaka anakwenda waladhdallin, anamfuata vile vile. Lakini alikuwa anajua kuimba Qur'an. Pia alikuwepo kijana mmoja mashallah, anasoma Qur'ani si mchezo, anakamata zile herufi utafikiri amezaliwa ndani ya msahafu. Lakini kijana mwenyewe ana sifa. Alipita akasema leo naenda kuwaliza wazee msikitini. Allahu akbar, watu kimya. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka anamaliza sala, assalamu alaikum wa rahmatullah. Msikiti mzima umeamka. Akhe, vipi bwana we? Umesomea wapi wewe? Angalia alivyosema sasa, hapo nilivyokuswalisheni wazee, hapo bado nilikuwa sijatia udhu hapa. Subirini baadaye nikitia udhu mtaona mambo yake. La haula wala quwwata. Tulikuwa tunaye imamu lakini anavuta sigara. Mwenyezi Mungu katupa matundu mengi mwilini. Na kila tundu lina kazi yake, hamna tundu la sigara. Na Mungu angekutaka uvute sigara, mimi nasema angekuwekea japo kibomba kidogo kidogo kinatoa moshi juu. Sasa alikuwa kila akienda msikitini kusalisha watu anavuta sigara kidogo, mazoea yake, tumbaku. Anagongesha kwa wahuni kidogo, hebu nipeni moto vijana, apiga mbili tatu, anaenda msikitini. Sasa wahuni hawanaga kheri ya kuendelea, wakorofi. Wanasema leo imamu tutampa kali leo. Kaja na sigara yake kugongesha, wakambadilishia, wakampa bange. Akavuta akavuta, hajui maskini. Kichwa kikapata moto, hajielewi elewi. Magharibi hiyo. Mwenyewe ana sauti nzuri. Akaenda msikitini, alipofika pale akaukamata msala. Allahu kwanza kaganda.
Bar hayuko sawa, na sauti ilizidi uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mpaka anafika wala dhalin. Sauti hivyo kwa nzuri. Maamuma kabla hawajaitikia amin, kwanza wamesonya amin, jinsi walivyokorewa na ile sauti. Kumbe mwenzi wao sie. Walivyoitikia amina kwa nguvu, akaona kama wanamliwaza. Sikarudia tena waladhdallin. Sema kasahau nini? Wakati amin. Sema ishakubalika hiyo. Waladhdallin. Watu wakaitikia amin. Si awageukie jamani, waladhdallin. Sauti. Sasa Nabii Daud ataambiwa asome shairi la Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo vya peponi peponi. Sahibu sauti mpo? Atapita pale. Acheni na hii miziki ya kuimba ya ajabu ajabu. Miziki iko kwenye kitabu cha Allah, Qur'an. Atafungiwa spika za peponi, wenye neema masikio watasikia. Huyu mzee alikuwa zamani, unajua saili, mafuriko yale, ilikuwa akipiga kitabu cha Allah, mafuriko vurugu yanatulia, yanapose. Shai kuona mafuriko yakapose, hayabomoi nyumba kwanza. Kwa nini mmesimama? Ambia vyombo hivyo vya sauti ya Daud. Rasuli anasema alivyokufa Daud, ndege wale waliambiwa na Nabii Allah Suleiman, adhillu Daud wa aqbidh janahan. Sasa ndege alikuwa akisoma yule bwana kile kitabu cha Allah, walikuwa wakikaa juu yake mpaka wanapuputika wanakufa kwa sauti ya Nabii Allah Daud, mwana wa Aisha. Mwenyewe alikuwa kama mzungu alivyo, nahifa aljismi, qalbun nakiya, alikuwa mcha Mungu na ana nguvu na alikuwa ni mdogo, na Mungu alimpa sauti. Ile sauti yake yenyewe alikuwa akimsabihi Allah mpaka milima inamsaidia kuitikia. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Hembu niambieni, tukiwa peponi Allah anaambia tusomee. Hujawahi kusikia Qurani hiyo? Sio Mtoro, sio wapi, sio Madina, sio Maka. Daudi soma Qurani. Anafika pale, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu Allahu akbar, Allahu akbar. Arrahman allama alquran. Anasoma Suratul Rahmani yote na utamu wake mpaka afika sadaqallahu alazim. Watu warudie. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kurudia. Kama hamjui leo ni mashindano leo. Aina Muhammad? Muhammad yupo? Watu wa Mtume asipande bwana, hapa itakuwa mtihani. Muziki ufikiri mchezo huu? Mtume asema niachieni, haya ndo mambo yangu. Kwanza mimi nimehifadhi, afu kitabu changu hiki. Mtume si mwingi wa ufundi, anapita anapiga makamati na viraati, visomo vyote Mtume anatingisha sauti zote mpaka Nabii Daudi anaangalia chini, maanake aibu sasa hii, hizi sifa hizi, anajikamua mwenyewe. Mtume akimaliza sadaqallahu alazim, Allah anauliza niambieni, Muhammad yuko juu. Daudi anasema ya Rabbi, nilikuwa sijajua kwamba ni mashindano, naomba nirudie nimuoneshe mtoto kwamba mimi nilitangulia. Mtume naye anasema mpeni arudie mara 10, inshallah khairi, nitamuonesha na mimi nimehifadhi Qur'ani. Watu Mwenyezi Mungu anasema hamna kurudia, ni zamu yangu mimi mwenyewe naisoma Suratul Rahman. Allah, si mchezo wa Islam, si mchezo. Maneno ya Allah hayana herufi na hatuyasikii kwa masikio, bali kila chini ya umalaika tutasikia maneno ya Allah. Atatupa raha nyingi, lakini raha ya mwisho atajidhihirisha tumuone Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ukimwona Allah, yale maono yake ni matamu, hafanani na chochote.
Mpaka watu wa peponi, Mtume asema laqad dahishu jami'an, wote watasizi ile kama kuzimia, na tungeendelea kuona tungekufa hapo hapo. Tizama Nabii Musa alivyotaka kumuona Allah, aliona tu cheche moja, kijinuru kimeshuka katika dhati ya Allah. Kile kijinuru mbwembwe zake kikayeyusha mlima mzima, na Musa akazimia hapo hapo, kaona kijinukta cha nuru. Ya rait Nabii Musa angemuona Allah, dunia nzima ingepotea. Nuru yake Allah ni kubwa sana. Watu wa peponi watafurahi, hakuna neema zaidi ya hapo, na watalewa. Mtume atalewa, Nabii Adamu atalewa, Idrisa atalewa, sisi wote tutakauka, ndo unapotea hivyo, nuru kali hii. Kisha Mungu anaona hawa jamaa wanapotea, Mungu anapotea kidogo, kisha asema ya ibadi irfa'u ru'usakum, haya nyanyueni shingo zenu. Mkinyanyua kishapotea. Hey, yuko wapi? Hata mkiulizana kumbe alikuwaje, hamuelewi wenyewe, maana hafanani na chochote. Lakini usiombe ukamwona Allah motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa motoni watamuona Allah, watamuona, lakini kule kumuona kwake kuna kera akili, afadhali ya huyo moto mara milioni. Usiombe ukamuona Allah motoni, adhabu yake ni ya hali ya juu. Kwanza ukiwa motoni ukimuita Allah, inatoka sauti ya mbwa na sauti ya nguruwe. Umelaanika sana. Mwenyezi Mungu ana huruma, ana huruma zaidi ya mzazi wako mara 70, lakini huruma yake inakatika pale mtu akiingia katika shimo la moto wa Jahannama, kwa sababu atawekewa mbele yake mlima wa shaba, kupanda miaka 70 unaunguza afadhali ya huo moto. Mtu atapanda afu akifika kule juu apigwe rungu, chakula chake itakuwa ni usaha. Akiletewa lile bakuli la usaha linavyonuka, akilitizama tu ile nyama yake ya usoni yote inadondokea mle. Halafu akinywa, utumbo na kila kitu vyote vitakongoroka, sehemu ya haja kubwa vyote vitakuwa katika hali hiyo. Halafu Mungu atamletea nguo yake ya kuvaa motoni. Nguo yenyewe itakuwa ni chuma cha shaba, mtu anadumbukizwa mle ndani, kinasilibiwa juu, hutingishiki. Kinachukuliwa kile chuma, unaingizwa katikati ya moto kama miaka 60 70, unaungua kwa mafuta yako mwenyewe kimya kimya. Alafu unatupwa kwenye bonde kubwa la Lamlam, lina nge wakubwa kuliko punda na manyoka. Husalimiki huko balaa, yani moto ule hatuuwezi. Kuna mmoja aliamka usiku katika kabila la Adi, akalia sana usiku, asema ya Rabbi, mimi sikuombi pepo, mimi sijafikia daraja ya kukuomba pepo, ila nakuomba niepushe na moto, mimi moto siwezi. Waislamu, pepo inahitaji jitihada. Kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Wapo watakaokataa kwenda peponi. Mtume akaulizwa, nani atakayekataa? Akasema, faman ata'ani dakhala aljannata, atakayenitii mimi pepo iko, atakayeniasi moto uko. Sasa kumtii Mungu na mtume ni kitu rahisi, waungwana? Nani alokuambia kumtii Mungu na mtume ni kitu chepesi? Nitakupigieni mfano mmoja tu baada ya adhana, na huu mfano mkiufanya, hata msikiti huu roho zenu zitatoka sasa hivi. Lakini masahaba waliweza, kwa sababu taatullahi wa taatu rasul laisa abadan ka'san min alma, sio kama glasi ya maji tu, mambo mepesi mepesi. Hiyo Ramadhani yenyewe wengine wameacha, anashindwa kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Bwana Mtume Muhammad atuombee insha Allah, uombezi wake wenye kukubalika siku ya Kiyama, tuingie peponi. Na pia ametuambia man qala ba'da al-adhan, atakayesema maneno haya baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'awati tammati wassalati alqa'ima, mpaka mwisho dua hiyo baada ya adhana, halat liya shafaati yawm alqiyama. Kwa dua hiyo tu Atakuwa amejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Yaani kila kitu kidogo Mtume alikuwa akitupoint twende peponi, kwa sababu anatupenda sana. Basi Waislamu, yuko sahaba mmoja ametuonesha taa ya Mungu na taa ya Mtume Muhammad. Sahaba huyu anaitwa Zaid bin Haritha. Sayyidina Zaid bin Haritha katika suratu Ahzab nilimsoma muda mchache, ndo aya tulizoanza kufungua baada ya mukaddima, wama kana limu'minin mpaka mwisho. Huyu bwana historia yake alikuwa mtumwa na Mtume alimnunua Zaid na akataka kukombolewa na wazazi wake, lakini mwenyewe Zaid alikataa kwa kuona tabia njema za Bwana Mtume Muhammad, akhlaq. Na Mtume fa'ataqahu, alimwacha huru, akamwambia Zaidi, kuanzia leo mke wangu Khadija ndo mama yako na mimi Muhammad ndo baba yako. Kulikuwa kuna ubaba wa kujijenga zamani unakubalika, akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Kijana yule akakuwa pale nyumbani kwa Mtume mpaka akawa mtu mzima, na utu uzima una mambo yake. Mke lazima apate mume na mume apate mke, ndo maisha. Akaambia Rasulullah, wewe ndo baba yangu na mimi nataka mke, na mke nishamuona nayemtaka mie. Unamtaka nani? Yule pale binti mmoja anaitwa Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah. Kuna mtoto wa shangazi yako nimeona, yule ananifaa. Na huyu Zainab wanasema alikuwa ajmalu mraa, fahikatul jamal, mrembo. Kuna sifa Mtume katuelekeza za kumtafuta mwanamke mrembo. Kwanza ni sunna ya Mtume kuoa wanawake wazuri. Lazima uchague kifaa, sio unaokota okota tu sio unabeba beba tu. Mtume anasema tizama mpaka miundi yake mwanamke. Angalia miguu zile, angalia macho yake, angalia sauti yake. Sio mwanamke ana sauti hata ya kwako inakushinda sauti. Na Qur'ani ishasema fankihu ma taba lakum, kila mmoja anapenda vyake. Yule ninayempenda mimi, we umpendi, ili kila mmoja apate wake. Mtu anaweza akampenda mtu asema, ah, hapa nitakufa. Mwingine anasema huyu wa nini huyu? Kuna mwingine mapenzi yake wanawake weusi alafu warefu, basi atafute. Mwingine weupe. Na Mungu kaleta design kwa design iridhishe nafsi. Nafsi zina mambo hizi. Yaani hii ni fursa, ni choice ya Allah katupa. Oweni mnaowapenda, kwa sababu usipompenda hata umri wako utapungua. Sasa unaishi na mawazo, hata ukiwa na wake wawili watatu, kama kuna mmoja hujampenda, la haula wala quwwata. Ikiwa zamu yake unajiona kama unaenda jahannam, inna lillahi. Kumbe ile siku yake ishafika. Lakini kuna mwingine ukitoka kama umetoka pepo ya Firdaus. Wallahi, na Mtume Muhammad alikuwa ni hodari wa kuchagua, ndio maana alimuoa mapema Mama Aisha. Mama Aisha alikuwa mzuri sana sana kweli kweli. Haya, nani mzuri kama Mama Khadija? Bi Khadija alimzidi Mtume umri, lakini katika wanawake alikuwa ni mzuri sana. Kuna mwanamke anaitwa nani? Juwairia. Huyu alikuwa mateka na sahaba walisema afichwe, afichwe. Waliambiwa na Mama Aisha, huyu mwanamke mateka huyu alikuwa ni Safia, jamani, mficheni huyu.
Hatumfichia nini? Ambia oh, huyo mtume wenu akimuona wallahi amwachi huyu. Hizi ndo ngoma zake Mtume Muhammad. Kwa hiyo pia mtu ana tabia akikaa na wake zake anapenda kusimulia simulia, hata wanawake weupe napenda, hata weusi napenda, unamjua tu. Na kweli Mtume alivyomuona hajamuacha, hajamuacha. Nani mzuri kama Ummu Salama? Ummu Salama alitakwa na Umar akachomoa, akatakwa na Abubakari akakataa, mpaka Mtume mwenyewe kaenda. Unaona mchezo. Hafsa binti Umar, Mtume alimezea mate akaoa. Naam. Kwa hiyo usizoezoe tu, usibebebebe tu, uwe na subira. Ingia kijijini wapi, tawakkal kwa Allah. Hawa wahuni wahuni mtaani hawasali istikhara, lakini wanaishi na ndoa zao haziyumbi. Unajua kwa nini? So wamependana. Wewe unajifanya mcha Mungu mwenyewe. Ah, mi hata mzee tu kwa ajili ya Allah haina neno. Kakuambia nani? Lazima kidogo uwe na subra. Zaid bin Haritha akamwambia Mtume, Zainabu bintu Jahshin. Na huyu Zainab, sifa ya mwanamke lazima umtafute, ikibidi awe mtoto mdogo. Na wanawake wa peponi wote watoto wadogo. Na Mtume alishawahi kumuuliza sahaba, umeoa? Ambia naam. Hal tazawwajta bikrun am thayyib? Mtoto mdogo au? Ambia ilikuwa mtu mzima kidogo. Mtume, kwa nini usingepata mtoto mdogo bwana? Kuna maneno lakini hayana uhakika, lakini wacha hii aseme. Kuna baadhi wanasema kwa ile hekima ya kumpata binti mdogo ubora wake, baadhi ya wanenaji wanasema hata Sayyida Khadija alipewa utoto udogo wa pili kwa ajili ya Mtume Muhammad. Haya, tumalize. Zaid akasema huyu ni mdogo, huyu hakufanya machafu, mimi ndo namtaka. Mtume akamwambia sawa, ushapata. Lakini Zaid alipokwenda yule bibi kamkataa. Sau Zainabu klasi yake ni juu sana, watu huona kwa klasi zao Waislamu. Zaidi alishawahi kuuzwa, alikuwa mtumwa, mimi niko huru ndo anioe? Akamwambia hapana, nenda kwingine, mimi hapana, bado. Lugha za leo, bado anasoma, sio anasoma mpaka wapi? Akarudi akiwa mnyonge mpaka kwa Mtume. Mtume hakupenda kile kitendo, na hata Mungu hakufurahi, kwa sababu Waislamu wasikataane kwa kuonana unyonge wa macho. Ndo zikaja zile aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra. Haiwezekani muumini mwanaume na mwanamke Mungu aseme yao, wao waseme tuna khiari, sijui tufanye au tusifanye. Atakaye muasi Mungu na mtume atapotea upotevu wa mbali. Kifupi, binti akaona nisipoolewa nitapotea upotevu wa mbali, ikabidi aolewe. Lakini nisikilizeni Waislamu, nisikilizeni sana sehemu hii. Uislamu umetoa fursa hata mwanamke ana nafasi ya kupenda. Umeelewa sawa? Hakuna ndoa ya kufosiana. Kuna sahaba mtukufu kama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, katika wale abadila watano wenye nguvu, Abdullah bin Mas'ud kigogo cha hadithi, lakini mke wake alitoa aibu mbaya. Hakuna kumlazimisha mwanamke wa Islamu. Alikwenda kwa Mtume binti huyo, ambia ya Rasulullah, mimi sitaki kumuasi Mwenyezi Mungu kupitia huyu mume nilompata, sahaba wako mcha Mungu Abdallah, simpendi namchukia, hasa nikitizama zile ndevu zake ndo kabisa sitaki anisogelee, napata dhambi, mimi simpendi, najikaza tu. Mtume akamwambia si ulimkubali mwenyewe? Akasema nililazimishwa na wazazi wangu. Hii tabia sio nzuri. Nikaona twaa ya wazee wakaniambia pengine mwanamke atasahau, atampenda. Kila uchao nazidi kumchukia ya Rasulullah. Mtume akamwambia mwache. Melewa sasa Waislamu, hakuna kulazimishana katika haya mambo. Kwa hiyo na mwanamke pia aulizwe, umeridhika, umekubali, umependa?
Na hata we mwenyewe usifosi, hata astake tumuoe kwa nguvu. Raha ya mapenzi ni kupende na we unipende. Basi wakaoana, hawakupendana. Twende kwa haraka kidogo. Sasa ikawa ndani kuna mavutano makubwa, mpaka Zaidi akahamaki, akaja kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, uridu an utalliqa Zainab, nimeoa mwezi uliopita tu, lakini hapa tulipofikia mimi naona niachane na huyu binti. Mtume akashangaa, juzi umeoa, wataka umwache huyu? Mtume akamuhusia, kaa kwa wema, kuwa na subra, ndo wanawake walivyo, kwa sababu anasema watu wa historia, hajaacha kujifaharisha kwa mwenzie, akimshika tu usinshike shike, unaona hii ngozi ya kushikwa na wewe Zaid. Hawa ni masahaba Waislamu. Lakini kuna kitu kilitokea kabla Zaidi hajaja. Alikuja Jibril akamwambia Mtume, kumekaliwa kikao mbinguni, Zaidi atamwacha mkewe, akimwacha tu we ukaoe. Mtume asema inna lillahi, sinshatangaza mji mzima Zaidi ni mwanangu, haya leo nioe tena mke wake, ye mwenyewe atanielewaje? Kumbe hata twaa ya Mungu ilikuwa ikimsumbua Mtume Muhammad, na huu ulikuwa ni mtihani mzito, ulimlaza macho Mtume. Liangalieni wenyewe ili jambo lilivyokaa. Mtu umemlea, umempa mke, mara Jibril kaondoka, mara anaingia Zaid, ya Rasulullah, vipi? Lianna Zainaba taliqan, kishaachika tena talaka 102, mjomba wake shangaa, unajua zile hasira za kuacha. Mtume kama hajui, umeacha? Ndiyo, sitaki hata kurudia. Mungu ndo mambo yake. Kamwacha siku mbili zimeisha, akamuita, ambia Zaidi, njoo, nina mazungumzo muhimu sana we mtoto, nitaka kuongea na we, utanisikiliza? Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Nisikusikilize we, nimsikilize nani? Ambia basi vizuri, haya maneno ninayokuambia hakuna mwingine wa kuyasikiliza ila wewe. Mimi nataka kuoa tena. Mtume ambia ndio, lakini wewe nitaka ukaniposee. Hamna tabu. Mke ninayemtaka unamjua? Ambia hata simfahamu. Ambia sasa sikiliza, ni yule Zainabu bintu Jahshin, yule mtalaka wako. Mola wangu kaniamrisha nifanye hivyo. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ingekuwa wewe, nilikuwa namtafuta mharibifu wa ile ndoa shekhe, ulikuwa ndo wewe utakaoe rafiki yangu. Lakini wallahi toa ya Mungu, yule bwana asema nitaenda kuposa. Angalia staili aloenda. Mtume mwenyewe alishangaa, utaenda? Ambia wallahi naenda. Akafika ngongo ngongo, mwanamke anauliza, haya mani tariq, nani huyo getini huko? Ambia Zaid bin Haritha. Sema hiyo sauti naijua, alikuwa mume wangu. Haya, umesahau nini wewe? Ambia kwani ugomvi jamani? Mimi nimekuja posa. Unamposa nani? Na kuposa wewe Zainabu bintu Jahsh. Jamani, sikeshaniacha huyu. Ambia asimie, Mtume anakuhitaji kwa ajili ya ndoa. Zaidi umekuja wewe. Zainabu mwenyewe alilia, ambia toa ya Mungu na toa ya Mtume, mimi nataka pepo, sio kitu rahisi. Na wanasema alienda kinyume nyume kama mchawi, hakwenda uso uso kwa sababu hizi tu mbili. Kwanza hakutaka kumuona yule mwanamke, tayari Mtume kashamuhitaji. Angalia adabu hiyo. Asubuhi alikuwa mke wangu, jioni alikuwa ni mama yangu. Ndio maana hawa jamaa watabakia kuitwa radhiallahu ta'ala anhu. Leo mpaka mke wa shekhe wako unamtaka, inna lillahi, fanya mchezo nini?